Alafu mwenyewe kama vile hayupo, kumbe yupo. Kwa mbali kabisa kinanda kinasikika.
Twende, twende. Jikaze, jikaze, jikaze.
Hebu twende, twende.
Jikaze.
Huo ndo mwanamke.
Jikaze. Hebu tembea tuwai, tunachelewa saa hizi. Hali yenyewe ndio hii.
Nyamsha miguu. Yaani huo ndo mwanamke, lakini
Angalieni mbele, mambo yote yako huku.
huo ndo ukubwa bwana, wewe ndo mwanamke. Nini unajiregeza?
Bila shaka ni mjamzito huyu.
Jikaze, nimekwambia jikaze. Wewe unashindwa kujikaza mambo madogo tu haya.
Jikaze mamkwe, jikaze.
Hebu twende bana.
Ehe. Hivyo hivyo, changanya miguu, changanya. Namna hiyo. Aha. Hebu kusikia mwanamke ndo huu. Huu ndio mwanamke. Sio mwanamke lele mama bwana. Unachanganya miguu, unatembea.
Ila mama, ungepeleka hospitali mama wangu, najisikia vibaya. Hali ya ujauzito hii mamangu sio ya masiara.
Twende hospitali? Yaani hospitali mbali kote kule. Karibu sijui maili ngapi. Tunaenda hapo kwa Biti Lipapate hapo. Sijui umeelewa? Yule bibi mganga.
Alafu kingine, yule bibi ndo amenizalisha mimi, yule mganga yule ndo ametuzalisha, amenizalisha mimi watoto 7, 4 bahati mbaya, lakini watatu wewe umebaki upo. Si wewe hapo unaona mimba? Yule bibi mganga hana shida. Hiyo ni hali ya kawaida kwa mwanamke.
Vipi na miti shamba ulimpa ile?
Tuliandikiwa na mganga kutwa mara 3. Jana nimempa lile bakuli la mitishamba lilijaa topu, nikampa jana usiku, matokeo ndo haya naona. Kwa mambo yamekwiva.
Aha.
Bora umekuja Pendo, bora Nesi umekuja.
Marhaba.
Maraba.
Nimetoka kituo cha afya na kuja nyumbani kwa sababu hali ya mama ya ujauzito umeshakuwa mkubwa, lakini mpaka leo hii hamjamleta kliniki. Ni kwa nini?
Hey, eti nesi, nesi. Yaani wewe mtoto wa juzi uje kutufundisha sisi wazazi na mabibi, jinsi ya kuwalea hawa wajawazito. Mimi ni watoto 7. Bahati mbaya huyo huyo wote ni watoto siku hizi kweli mnadharau nyinyi.
Kwanza wewe unamuuliza wewe kama nani? Wewe mume wake? Mimi mume mwenyewe sijamuuliza swala na nampeleka huko kwa mganga. Wewe unaniambiaje kitu kama hicho?
Na bila shaka hii safari yetu itakuwa ishaingia nuksi. Mama, turudi ndani. Baba nenda kamfuate.
Wazazi wangu nisikilizeni, niko hapa kwa ajili ya kuwapa elimu ya uzazi. Hali ya mama imeshafika kama hivi, hamjamleta kliniki wala hajapata huduma zozote za kiafya. Unategemea yeye na mtoto wake watakuwa salama?
Yaani Nesi, naomba unisaidie. Hapa kwenye jana mamangu kaninywesha dawa. Nimekunywa na shangaa. Nimepata mshtuko. Damu kidogo imenitoka.
Ehe, hiyo ndio dalili hiyo. Hata Bibi Papate alisema yule mganga, ukiona kama hivyo damu inatoka, hiyo ni sunna.
Kabisa.
Na yule alitabiri kwamba atatoka watoto mapacha. Mke wangu.
Umeona? Alafu kingine?
Hapana, hapana.
Aha.
Wazee wangu, huduma za afya zinapatikana. Vituo vya afya vimejengwa kwa ajili ya wazazi kama hawa. Kwa nini muende kwa waganga? Kwa nini bado mnaishi kizamani jamani?
Binti, kwa leo naomba utuache, njoo siku nyingine sisi wenyewe tunajitosha. Mganga ameshampa dawa mitishamba inafanya kazi. Mkwe wangu, turudi ndani. Baba, mfuate mganga.
Twende ndani. Wewe tuelimishe sisi.
Changamka, twende ndani.
Wewe unakuwa tunakuona, unafanya kama sisi tunakuona.
Twende, twende, twende.
Ebo?
Mtu Yaani watoto siku hizi jikaze, rudi ndani mara tunaenda kumchukua.
Twende na.
Hata kutibia huko kule mganga. Ndio mimi nilizaa, kanizalisha 7 au 4 kudra za Mungu. Sio unanielewa?
Jikaze mtoto.
Huo ndio mwanamke. Yaani unavyoambia mwanamke ndio huu. Mwanamke yule mama bwana, Namna gani bwana?
Ngoja nipige simu yule mganga.
Ah. Yaani jamani, mjukuu wangu mtoto wangu watano amefariki mimi jamani. Wala kitu ya mchawi mimi jamani, nimekula wanangu nyama mie.
Mke wangu na
Jamani, mkwe wangu mimi.
majikaze basi baba amekuja na unaniuliza mama. Ah. Mama.
Oh. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, mkuu wa mkoa, viongozi na wadau wetu wa maendeleo. Tumeona tuanzie huku kwenye historia. Tumeona tuanzie nyuma kwa sababu hadithi hii ni hadithi ya miaka michache tu nyuma, ambapo uelewa wa jamii yetu ulikuwa hivi. Wahudumu wa ngazi ya jamii walikuwepo, lakini hawakupewa thamani kubwa, hawakuaminiwa kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nikupitishe kwenye kahistoria kidogo ambako dadangu Ummy anakafahamu. Miaka hiyo tulikuwa tunapoteza vitoto vichanga, tulikuwa tunapoteza kina mama kwa sababu tu ya uelewa, licha ya kwamba wahudumu wa ngazi ya jamii walikuwepo, lakini walikuwa hawajapewa thamani ambayo leo mnakwenda kuwapatia. Tulikuwa tunapoteza watoto wachanga 25 kati ya vizazi hai 100,000. Tulikuwa tunapoteza watoto chini ya mwaka mmoja chini ya vizazi hai 100,000. Watoto chini ya miaka 5 tulikuwa tunapoteza 67 ndani ya vizazi hai 100,000. Lakini vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi vilikuwa ni 556, 556 chini ya vizazi hai 100,000. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wamekufa watoto wengi, tumepoteza watu wengi wengi. Lakini tukasema historia hii ilikuja kubadilishwa na serikali ya awamu ya 6, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye machungu, mama aliyekula kiapo miaka mitatu nyuma. Dada Ummy, unakumbuka? Akatenga shilingi trilioni 6.7 kwa ajili ya kuhudumia afya ya jamii, kwa ajili ya huduma za afya. Lakini Mheshimiwa Rais amekwenda kutengeneza hospitali za kanda 5 katika mikoa. Mtwara tuna hospitali ya rufaa ya kanda, Chato tuna hospitali ya rufaa ya kanda. Mheshimiwa, na wapi tena kule? 5. Lakini tuna hospitali za mikoa, lakini zimekwenda kutengenezwa wodi maalum katika hospitali 189 kwa ajili ya kumtoa mtoto tumboni ili apatikane salama. Lakini tumekwenda kuwa na ultrasound 23 kwa ajili ya kumwangalia mtoto amekaaje, amekuaje, ili kuweza kuepuka vifo vya namna hii. Mama huyu eti ametokwa na damu kidogo, wanasema ni suna. Mtaalamu wa ngazi ya jamii alijaribu kuwashawishi, kuwashauri, ikashindikana, mama akapoteza maisha. Wadau wetu wa maendeleo, wadau wetu wa maendeleo, tunawashukuru sana kwa kulishika mkono jambo hili. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuombe, dadangu Ummy, ni kuombe, tulikubaliana kwamba tunakotaka kwenda tusipoteze hata kizazi hai kimoja, hata mama mjamzito mmoja, hata mtu mmoja asipotee. Watu pekee wanaweza kwenda kutafsiri falsafa hii na ndoto hii ni hawa hapa mliowaita leo. Hawa ni wazalendo, hawa ni watu wana uchungu toka miaka ya 70. Wadau wa maendeleo wamesema wanaweza kuwawezesha, wakawapa utaalamu, wakawa jumuishi. Twendeni tukawatumie hawa, twendeni tukawatumie, sio kama pilot. Hawa waende wakawe wa kudumu, wakiwezeshwa, wakawekewa maslahi vizuri, wakaingizwa kwenye mifumo, wanakwenda kuiokoa jamii yetu ya Tanzania. Mimba sio ugonjwa. Kwa nini mama mjamzito afe? Kwa nini kitoto kichanga kipoteze maisha? Wataalamu wapo, madaktari wapo, serikali ya awamu ya 6 imeweka uwekezaji mkubwa, na hawa wako tayari kwenda kuinusuru jamii yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nakupenda dada yangu, umepambana toka miaka ile, naibu katibu mkuu, viongozi hawa wasiende kuwa pilot, tusiende kufanya jambo hili kwa muda, jambo hili liende kwa kudumu, na watunga sera wapo, likapitishwa na bunge, waingie kisheria. Na sisi tunaungana na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 6, tunasema hivi: haachwi mtu, nyumba kwa nyumba. Mjomba Bent, tusimame kidogo, bendera.
Tene afya ni afya ndo tajiri. Afya uzazi ya mama na mtoto. Kuza dunia bora ya kesho.
Tanzania bora ya kesho.
Asante afya.
Asante wahudumu wa afya.
Mtoa huduma ngazi ya jamii. Asante shujaa wa afya.
Asante shujaa wa afya.
Mtoa huduma ngazi ya jamii. Nyumba tuachi mtu. Nyumba kwa nyumba tuachi mtu. Nyumba kwa nyumba tuachi mtu. Nyumba kwa nyumba tuachi
Nyumba kwa nyumba tuache mtu.
Nyumba kwa nyumba tuachi mtu. Afya ya jamii. Nyumba kwa nyumba tuachi mtu. Asante. Mtoa huduma ngazi ya jamii. Asante shujaa wa afya. Mtoa huduma ngazi ya jamii. Nyumba kwa nyumba tuache. Nyumba kwa nyumba tuache mtu. Nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba tuache mtu. Nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba tuache mtu.
Makofi mengi na vigelegele. Asante Mpoto.
Nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba. Samia oye! Mpango oye!
Asante sana Mpoto. Asante sana mgeni rasmi. Sasa niwasalimie tena.
Wenyewe hodi. Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndio mwenzangu.
Maana tumesubiri we na we hutokii kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana. Sijui ndo ameota meno, najaribu kumpa panado. Joto linashuka lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapoona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.